Ninaomba tujibizane hapa Waprotestanti, mnaabudu Jumapili kwa mamlaka ya nani katika maandiko matakatifu? Hamjambo wana na binti za Mungu, ninayo furaha sana kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu makini mno kuhusu jumbe za malaika wale watatu ambao wapo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Tumeangalia ujumbe wa malaika wa kwanza katika somo la kwanza na nikawaahidi ya kwamba kutakuwa kuna mwendelezo na huu ndio mwendelezo wake. Na kwa neema ya Mungu leo tutaenda kuangalia ujumbe wa malaika wa pili pamoja na ujumbe wa malaika wa tatu. Kitu cha muhimu ni kwamba kama nilivyosema mara ya kwanza ya kwamba jumbe hizi ni za muhimu sana kwa kila Mkristo kuweza kuzifahamu, na kwa kweli sio Mkristo tu, kwa kila mwanadamu aliyewahi kuishi chini ya hili jua, hasa katika nyakati zetu, ni jumbe muhimu sana ili kuweza kuzifahamu. Kwa nini? Kwa sababu zinatuandaa kwa ajili ya tukio lile kubwa la marejeo ya pili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambayo yamesubiriwa kwa muda mrefu. Ninaposema hivi, kuna watu wanaleta mizaha wakisema ya kwamba Yesu hatarudi. Zimekuwa ni stori za miaka nenda miaka rudi, kizazi nenda kizazi rudi, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba neno la Mungu limehakikiwa na kila anachokisema kitakuja kutimia. Katika nyakati zile za gharika, Nuhu aliwaambia watu ya kwamba kutakuwa kuna gharika, lakini walipuuza wakasema hilo jambo haliwezekani, mzee unazeeka vibaya wewe. Kumbuka wakati huo walikuwa hawajawahi kuona mvua. Kwa hiyo ujumbe ya kwamba kuna gharika itakuja, maji mengi yatakayojaza dunia nzima, hawakuamini. Nuhu alifanya ile kazi miaka 120 ya kujenga, lakini kuna watu walipuuza ule ujumbe. Gharika ilikuja na ikaondoka nao. Siku kipindi kile cha Sodoma na Gomora, katika zile nyakati za Ibrahim, soma katika Mwanzo sura ya 19. Wapo wale wakwe wa Nuhu ambao walionywa ya kwamba wakwe wa Lutu ambao walionywa kwamba Mungu atauharibu huu mji. Biblia inasema alikuwa kama anayecheza mbele yao, mzee anayefanya mizaha. Lakini nataka nikwambie kwamba Lutu aliondoka na familia yake na wale wakwe walifia kule katika ile miji ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo tunachokiongea sio nadharia, ni neno la Mungu lililohakikiwa ya kwamba Yesu anakuja akiwa na ujira wake kwa ajili ya kila mtu, kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake yatakavyokuwa. Akukute upo hai, akukute umekufa, utalipwa sawa sawa na matendo yako, na hata kifo hakitaweza kukuficha, kwa sababu waliokufa watafufuliwa nao ili wapokee sawasawa na matendo yao. Ujumbe huu wa malaika, hasa huyu malaika wa pili na watatu, ni ujumbe makini sana. Ni ujumbe ambao nina uhakika kabisa unaenda kuleta uhasama na migongano miongoni mwetu, lakini lazima tuuseme. Neno la Mungu linasema piga kelele usiache, uiambie nyumba ya Israeli makosa yao. Kwa hiyo tutasema wa kupona atapona na yule wa kupuuza atapuuza, lakini ombi letu ni kwamba wote waweze kulifahamu neno la Mungu na likaweze kuwaokoa, haijalishi uko sehemu gani. Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14, ni kupitisha kidogo habari ya ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu ambao nimesema tenda kuangalia siku ya leo. Malaika wa pili ujumbe wake upo katika aya ya 8, Ufunuo 14, anasema hivi: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Amemaliza. Malaika huyu anatangaza anguko la Babeli. Anasema Babeli ni mji ule mkubwa. Dhambi yake anasema kwamba ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Tutaenda kuangalia maana ya mji wa Babeli, tutaenda kuangalia maana ya mvinyo, tutaenda kuangalia maana ya uasherati ili tupate sababu ya kwamba kwa nini Babeli ameanguka. Malaika huyu wa pili anapomaliza kazi yake, malaika mwingine watatu anakuja kuunganisha ujumbe, anasemaje? Na malaika mwingine watatu kuanzia aya ya 9, akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awai yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Aya ya 10, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, yaani isiyokuwa na rehema, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Aya ya 11 inaonyesha hali yao ya kwamba na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Kuja kumalizia kwenye aya ya 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Malaika wa tatu anatangaza hukumu kwa mtu yeyote atakayepokea chapa ya mnyama katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Anasema yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, isiyokuwa na rehema. Tutaenda kuangalia maana ya huu ujumbe. Anavyosema isiyokuwa na rehema, mara zote ghadhabu za Mungu na hukumu zake ambazo zimetolewa katika hii dunia zimechangamana na rehema. Na ndio maana hata katika gharika tunaona neno la Mungu linasema Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Ni neema hiyo. Same applies to Lutu, alipata kibali. Kwa hiyo mara zote hukumu zake zimekuwa zikichanganywa na rehema. Lakini wakati huu inaonekana kwamba uvumilivu wa Mungu umefikia kikomo kiasi kwamba anatoa hukumu kamili bila rehema hata tone moja. Nini maana ya ujumbe wa huyu malaika wa pili? Nini maana ya ujumbe wa huyu malaika wa tatu? Ninaiogopa sana hii hukumu na ninatamani kwa neema ya Mungu uweze kuifahamu jinsi unavyoweza kuepuka hii hukumu isiyo na rehema inayotangazwa na huyu malaika.